Wakala wa majengo nchini wanapitia upya michoro ya ujenzi wa nyumba 644 katika eneo la Magomeni Kota, Dar es Salaam kutokana na mabadiliko ya gharama za ujenzi ili nyumba hizo zigharimu kiasi cha fedha kilichotengwa awali cha shilingi bilioni 20. Mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA, Elius Mwakalinga ameyasema hayo Dar es Salaam katika mahojiano maalum na Azam TV kuhusu hatua iliyofikiwa ya utekelezaji wa mradi huo. Zaid huyu hapa Jamal Hashim.
Eneo la Magomeni Kota jijini Dar es Salaam palipokuwa na makazi ya nyumba kongwe za wakazi wa Magomeni Kota. Mwaka 2016 Rais alifika hapa na kutoa ahadi ya ujenzi wa ghorofa 8 ili wakazi wa maeneo hayo ambao nyumba zao zilibomolewa waweze kuishi katika ghorofa hizi. Lakini mwaka mmoja umepita hivi sasa, ujenzi ukiendelea taratibu taratibu. Kwa maana nyingine bado ujenzi haujakamilika. Ni mwaka mmoja na takriban miezi 7 hivi sasa.
Tunataka tuwaambie watu nje ya wanakota, maana wanasema maneno mengi kwamba bwana ujenzi umekwama sijui na nini. Hapana, ujenzi una taratibu zake. Sasa hivi nyumba zilikuwa chini, sasa hivi ziko juu, ghorofa ya 3 inaelekea kwenda ghorofa ya 4. Kwa hiyo ni utaratibu wa ujenzi, na sisi wakandarasi, sisi sio wataalamu, lakini matokeo tunayoona ya ujenzi huo kama Mheshimiwa Rais alivyoahidi.
Wakala wa majengo hapa nchini TBA wao ndio wenye dhamana ya ujenzi wa nyumba katika eneo la Magomeni Kota. Lakini wanasema nini kutokukamilika kwake kwa ujenzi huo kwa muda?
Naona kwamba mradi huu ukishafika pale, badala ya tunatarajia iwe ghorofa 8, sasa tumefika tukasema kuna mambo mengi yameendelea. Kuna wataalamu ambao wanakaa wanaangalia trend ya mradi unavyokwenda kwa kuangalia materials tunazozitumia na nyinginezo zilizoko kwenye soko, kuangalia je, zipi zinaendelea kupanda gharama na je tufanyeje ili tusije tukaingia kwenye hasara ya kwamba tumeingia kufanya nje ya bajeti iliyokuwepo. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinafanyika katika staili hiyo ni tunaita value engineering. Sasa value engineering sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, ni kama pia unaanza upya. Kinadharia ni kwamba baada ya nusu jengo linatakiwa kadri lilivyotoka chini linavyokwenda juu linapungua, kwa maana ya uimara wa nondo, yani idadi ya nondo ziwe zinapungua. Haiwezekani utoke chini uwe na nondo zile zile mpaka mwisho wa jengo. Kwa hiyo katika harakati za kuangalia na kuhakikisha kwamba hatuendi nje ya budget, ilikuwa sasa wataalamu wetu wamekaa. Na wamekaa kwa sababu elementi kubwa ambazo pale zinagharimu ni kwenye zege, kwa sababu hatutumii zege la mkono.
Mkurugenzi mtendaji wa wakala wa majengo hapa nchini anatueleza namna bora ya kuendeleza ujenzi katika maeneo ya Magomeni Quarters baada ya kukaa na wataalamu wake kupitia michoro na kuona namna bora ya kuendeleza mradi ule.
Sasa tumejipanga hivyo, kilichopo ni michoro sasa inarekebishwa ili zile nondo ziendane na sio zisiwe zile zile tulizoanza nazo chini ambazo zilikuwa idadi ni kubwa ukilinganisha na huko juu ambako tunaenda mzigo unazidi kupungua. Kwa hiyo kama mbinu mojawapo ya kupunguza gharama ni lazima tupitie upya ile michoro. Wale walioanza kuchora sio hao wanaofanya sasa. Macho mengine kabisa ya wataalamu wetu ndani ya TBA ndio wanaangalia hiyo hali. Kwa hiyo hivi karibuni tunaweza, Mungu akipenda, nadhani kwenye Januari tunaweza tukaanza tena upya baada ya kuwa na michoro ambayo inaonyesha sasa namna gani tuendelee mbele.
Jumla ya bilioni 20 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa makazi katika eneo la Magomeni Quarters, na mwaka 2019 ujenzi huo unatarajiwa kuanza ili kuwezesha wakazi wa maeneo yale ambao waliondolewa kurejea katika makazi hayo baada ya ujenzi huo kukamilika. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.